Jambo na popote pale ulipo, karibu katika Jamii Leo. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri na umzima wa afya, na ukiwa unanisubiria hivi sasa kuweza kupata taarifa ambazo zilizojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasnali, na siku hii ya leo habari yetu ya kwanza ambayo inahusiana na mwendelezo wa habari ambayo inamhusu mkurugenzi wa JamiiForums akiwa bado anaendelea kushikiliwa na polisi na huku akiendelea pia kunyimwa zamana. Kuanzia tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2016, mkurugenzi huyo mtendaji wa Jamii Media na mwanzilishi wa mtandao maarufu wa JamiiForums anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa madai ya kugomea agizo la muda mrefu la jeshi hilo. Polisi wamekuwa wakiagiza na kuamuru kupewa taarifa za watumiaji wa JamiiForums bila mafanikio. Awali, jeshi la polisi lilieleza kuwa Maxence angefikishwa mahakamani kesho yake asubuhi kujibu mashtaka ya kuzuia upelelezi wa polisi dhidi ya makosa ya mtandao. Hata hivyo, hilo halikufanyika na sababu za msingi hazikutolewa mpaka sasa. Maxence Melo anakamatwa huku kukiwa na kesi hiyo ya kikatiba dhidi ya taarifa ambazo jeshi la polisi wanazitaka. Kesi ambayo Mahakama Kuu itatolea hukumu tarehe 20 Februari mwakani. Na katika habari hiyo ambapo takwimu za wachangiaji 81,253 na huku asilimia 98 wamelaani kukamatwa kwa Maxence ili atoe taarifa za siri za wateja, kwani kufanya hivyo ni kukiuka katiba na ni faragha. Na asilimia 2 wanashauri Melo atoe taarifa kwa polisi ili waweze kuwadhibiti wapotoshaji. Tukielekea katika baadhi ya maoni ya wadau wa Webondo, anasema serikali kuhangaika na JamiiForums ni kukosa maarifa ya kufanya kazi. JamiiForums iko miaka mingi mno. Why leo yanatokea haya? Habari zikipotoshwa waje na facts simple. Naye Rutashobolwa anasema haya yote ni kutokana na ubovu wa sheria ya makosa ya mtandao ambayo yanawapa mamlaka kubwa polisi kushurutisha kupewa taarifa. Na tukiendelea kusonga na habari hiyo, ambapo hapo jana jeshi la polisi latinga ofisi za JamiiForums na nyumbani kwa Maxence Melo kufanya ukaguzi. Tunaambiwa kwamba mchana wa tarehe 14 mwezi huu mwaka huu pia, siku moja tangu Maxence Melo ashikiliwe polisi kutoka kituo cha kati Dar es Salaam, wakiambatana na Maxence mwenyewe walifika ghafla katika ofisi ya Jamii Media kwa ajili ya ukaguzi. Zoezi hilo lilikwenda sambamba na kuwahoji wafanyakazi, yani social media engagers na content quality controllers, juu ya utendaji wa shughuli zao za kila siku. Baada ya ukaguzi na mahojiano, polisi waliondoka na nyaraka za usajili wa Jamii Media ikiwemo cheti cha mlipa kodi, cheti cha BRELA, leseni ya biashara na vinginevyo, kuelekea nyumbani kwake sambamba na wafanyakazi wawili kwa ukaguzi zaidi. Katika zoezi zima la ukaguzi sehemu zote mbili, jeshi la polisi halikuhitaji wala kuchukua kifaa cha mawasiliano ya kimtandao kama router, flash na hard disk au kompyuta. Na hivyo baadaye msafara ukaelekea polisi kituo cha kati kukamilisha mahojiano kati ya mkurugenzi na wafanyakazi wawili waliochukuliwa. Naam, tukaona vile vile takwimu ambazo zinahusiana na habari hiyo pia, wachangiaji 22,170 na asilimia 99 wakiwa wanashangaa jeshi la polisi kwenda ofisini na nyumbani kwa mkurugenzi kutafuta taarifa, wakisema ni usumbufu na uonevu. Na huku asilimia 1 nao washauri baadhi ya watumiaji wa mtandao huo kuacha lugha chafu na matusi kwa kuwa ni uvunjifu wa sheria ya mtandao. Katika maoni sasa, Baki yeye anasema inasikitisha sana, JamiiForums ipo zaidi ya miaka 10 na haijawahi kufanya uchochezi bali kuisaidia serikali kubaini madudu ya ufisadi. Pagara kasema hivi ni vitisho, lakini hawana haki kabisa ya kufanya hivi. Kwa nini wasimpeleke mahakamani zijulikane mbivu na mbichi? Wanavunja sheria kwa kuwa wana mamlaka. Sawa bwana, ndivyo ambavyo anavyosema yeye. Na katika upande mwingine ama habari ya tatu, Tunaona kwamba mwitikio wa watu mashuhuri, wanasiasa, taasisi za kiraia nao baada ya kukamatwa kwa Maxence Melo. Wanasheria wa chama cha Chadema wakiongozwa na mbunge Tundu Lissu wanatarajia kwenda Mahakama Kuu kumshinikiza jaji amtake IGP Mangu aeleze sababu za jeshi hilo kumshikilia mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa JamiiForums huyo Maxence Melo bila kumfikisha mahakamani. Pia vituo vya kisheria vya LHRC na THDRC vyatoa matamko ya kulaani mkurugenzi wa JamiiForums kukamatwa na kushikiliwa kwa zaidi ya masaa 24, pia kupelekwa mahakamani. THDRC na LHRC wamelaani mkurugenzi huyo kushikiliwa kwa zaidi ya masaa 24 bila kufikishwa mahakamani kinyume na taratibu za kisheria na kutaka jeshi la polisi kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 15 inayotoa haki kwa kila mtu kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Hata hivyo, naye John Mnyika, mbunge wa Kibamba, Dar es Salaam, ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, nikimnukuu, alisema jamii inahitaji majukwaa kama JamiiForums ili isikike kwa wananchi. Nilikemea 2008 kukamatwa kwa Maxence Melo, yamejirudia, si sawa. Freeman Maxence Melo. Katika hatua nyingine, uongozi wa Jamii Media umewataka wananchi kupaza sauti zao kushinikiza haki itendeke kwa Maxence Melo kupitia kampeni maalumu walioianzisha kwenye mtandao wa Twitter iliyopewa hashtag ya Free Maxence Melo. Naam, ndiyo hayo yaliyojiri kutokea tarehe 13 mpaka leo hii ambapo inamhusisha mkurugenzi wa JamiiForums pia na ni mwanzilishi huyo Maxence Melo. Na ndivyo ambavyo nakamilisha Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali. Basi usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya mitandao mengine ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Wewe fanya tu kuandika JamiiForums utapata kile ambacho unachokitafuta ama unachokihitaji. Nikutakia wakati mwema.